But then nilimfanyanga loyaltytest. So unajua wewe ndio uliniingiza kufanya loyalty.
Yes.
Sasa nilimpata kwa barabara nikamfanyia loyaltytest. Kufanya loyaltytest, kufungua simu yake tukapata ametuma picha ya mtoto yake, ametumia watu wa Illuminati.
Kucheka kwa simu yake loyaltytest.
Eh.
Mambo vipi? Rada ni gani? JohncenaSilver, kawaida yetu ni kama kawaida. Ukiniona hivi jua kumechemka, mambo ni mbaya, mambo ni chem chem, mambo ni chuku chuku, mambo ni mambo ni
Mambo ni mwedede.
Mambo ni mpumpum.
mambo ni
Mambo ni wego wego.
au sio? Kila mtu ni mambo ni soko soko. Sasa Masijuni ndio cameraman, camera lady wetu. Masijuni, mambo ni
Mambo ni mpwito mpwito.
mpito. Sasa mambo vipi?
Mambo yatapita.
Mimi naitwa JohncenaSilver, mwenzangu unaitwa nani?
VH.
Eh?
VH.
Unaitwa nani madam?
Mi naitwa Joyce Kariuki.
Aleko.
Aleko Boxer. Sasa
Siseme boxer, sema tu Aleko inatosha bana.
Aleko. Aleko boxer Aleko. Sasa Aleko by the way boxer yake sasa yeye anataka kuitafuta serious, anataka kujua ilienda aje, ilienda wapi. Aleko ameamua sasa ashapata mganga strong. Kwa kina Ketu watajua. Watajua wajua kina Babu G. Sasa kenye tunaongea saa hizi ni watoto, tunataka tushughulikie mtoto, mwizi wa watoto, si ndio? Watoto wa Joyce walishapatikana, tunashukuru sana. Thanks to God na thanks kwa daktari. Daktari mkuu.
Thanks. Daktari mkuu anaitwa Babu Kiboko.
Wa mitishamba.
Babu Kiboko.
Bro, sasa uko kwa seti, hebu introduce your friend ya.
So guys, huyu anaitwa The, ni jamaa fulani kama umeenda kwa channel yangu, amenitafuta akaniambia, Aleko, nataka unisaidie. Ni jamaa moja ako na kesi fulani, kesi yenye iliniguza sana moyo, yani ni kesi ingine ni ngumu sana lakini pia ni rahisi. So kesi yake ni different kidogo, ni jamaa fulani aliingia kwa kikundi mbaya. Inaitwa aje kikundi bro?
The Secret Society.
Aliingia kwa kitu inaitwa Secret Society, lakini mambo yao wanafanya chini ya maji. So Secret Society.
Eti inaitwa
Secret, yani mambo ya siri ya ndani kabisa.
Mganga.
Si uganga bro.
Uganga hiyo ni ile kali sana, yani
Secret
Ni more than uganga.
ile kubwa, unajua tunajaribu kuficha jina kidogo lakini ile secret, yani hiyo ndio ile kali kabisa.
Eh? Eh? Hiyo kali kabisa yani, unajua kelele imepita hapa ni muziki, hatupendi muziki sisi. Hatupendi muziki. Si ndio?
Ziki ya
Yeah.
Sasa Secret Society ni inakuanga ni mimi najuanga ni 666 Freemason.
kizazi kipya.
Sasa hapo kwa 666 hapo hivyo, hapo ndo tuko sasa. Mali nilikuwa yani niko hata sijatoka. Niko na hiyo sijali, usishtuke, msishtuke, nyewe mtulie tu, mnajua mimi nimekuwa hapo na najua kila kitu hapo hivyo.
We, ulikuwa kwa?
Ni ile inajulikana kama Illuminati. Unajua watu wengi wanaiogopa, lakini mnajua msiogope, mimi niko hapo ndani, lakini najaribu kuangalia vile nitatoka, lakini nimesikia sikia story kidogo hapo hivi, naona kama nitawasaidia.
Na we Aleko, unaleta watu.
Nitawasaidia.
Si kuleta watu wamenitafuta niwape usaidizi. Sasa nitakata ukikuja bro, ulikuja nikusaidia kutopata watoto ningekukataa juu ni kitu mbaya.
Oh, ni sawa, ni sawa.
Alikuja kwangu akasema
Tulia, tulia, msikuwe na wasiwasi. Msikuwe na wasiwasi, si kitu mbaya sana.
Bro. Na wewe uko Illuminati, si ndio?
Yeah.
Ulijoin when?
Nimekakaa niko na muda. Nimekuwa huko, kuna best yangu fulani, unajua nikiwa uni. Sasa unajua unapatana marafiki wengi wengi hivi, so kila mtu yeah, niko uni.
Wewe uko uni.
Yeah, sasa kuna best yangu fulani alikuwa yani unajua anajua jua mingi sana na akanipatia ile ushauri, nikaona ni kitu fiti naweza ingia. So kuna vitu mingi naweza fanya, hata naweza nikawasimamisha nyota hizi mkiwa hamwezi ongea yani.
Kusafisha nyota.
No, kuwasimamisha tu yani naweza
Oh, kusimamisha.
Anaweza kuwafanya bubu.
Oh.
nikakupiga kidogo hivi na hewa tu unanyamaza hapa hivi, unakuwa yani huwezi zungumza kitu. So unaona kuna vitu mingi tu tunafanya huko.
Lakini usitufanyie hivyo, sijui sisi tumekuja kukusaidia bro. Usitufanyie kitu
Siwezi wafanyia, siwezi wafanyia.
Kwa hivyo nyinyi mnaoa watu.
Hatuui, lakini inategemea kitu yenye mtu amefanya. Alafu labda kama kuna kitu nataka kufanya, unaona kuna ile uwezo mkubwa tu tuko nao, sasa unaweza fanya kitu yoyote.
Na sasa si tutishikie mwizi basi.
Hiyo ni kitu kidogo.
Mwizi wa namaanisha mwizi gani?
Like mwizi tu yoyote. Yoyote inategemea labda amekufanyia kitu, ametoroka, ameiba kitu, amefanya nini, unajua hatuhitaji kuona hata huyo mtu.
Kuna mwizi wa wale watoto wako, si muongeleshe. Hebu ongea na yeye shika.
Mi naogopa.
Na usiogope, usiogope, wewe niongeleshe tu, wewe niambie, unajua nitawasaidia sababu pia mimi nataka mnisaidie.
Oh, sasa.
Sasa niko tayari kuwafanyia kitu.
Sasa yeye tufanye hivi.
Oh, kwa hivyo anataka kusaidiwa pia yeye.
Kuna usaidizi nataka, lakini kabla hiyo Naweza nikawasaidia kwa sababu nimeona kuna hii kesi inawasumbua sana, na mimi na hakika kabisa hii ni kitu kidogo tu kwangu, kwa sababu ni kitu yenye yani naweza shughulikia tu within a very few seconds na inakuwa imekamilika.
Unajua kwa kutafuta mwizi si eti tumeshindwa, daktari wa Aleko anajuanga. Lakini hatutaki kumsumbua. Tunataka sasa, unajua kwenda kule ni mbali na ni transport ni pesa mingi. Tumetumia ya kutosha.
Na watu pia ni wengi.
Ako na watu hata shilingi tu, sisi wenyewe tumekuwa tunang'ang'ana fare, chakula, lunch, sisi wenyewe.
Na hakuna mtu ametuchangia, imagine, hakuna mtu ametuchangia tu.
Mm.
Sasa msijali.
Sasa wewe unasema
Nikiwa hapa unajua nitataka tu nitafuatilia hiyo story kidogo tu, lakini ni kitu naweza shughulikia. So hata si lazima mfike kwa huyo daktari kama ni mbali, mniachie tu, bora mnipatie tu ile kitu kidogo kidogo yenye nitahitaji, alafu na naishughulikia.
Pesa, pesa.
Pesa ni baadaye huko. Kwa saa hii sitaki, unajua kuna vitu mingi za ninazo.
Ako na pesa sasa, anahitaji pesa gani? Johncena, acha nikuambie short story.
Sasa unaona
Hebu shika unieleze.
Msee aliingia Illumi. Sasa baadaye nilimfanyanga loyalty test. So unajua wewe ndio uliniingiza kufanya loyalty.
Yes.
Sasa nilimpata kwa barabara nikamfanyia loyalty test. Kufanya loyalty test, kufungua simu yake tukapata ametuma picha ya mtoto yake, ametumia watu wa Illuminati.
Kucheck kwa simu yake loyaltytest.
Kwa picha kwa simu nikapata ametumia watu wa Illuminati picha ya mtoto yake na alikuwa kadogo. Sasa bibi vile aliona hivyo akaenda na hajai rudi mpaka saa hii.
Nitakupigia, niko kwa shoot nakupigia.
Bibi yake akaenda na hajai rudi mpaka saa hii.
Nakupigia bro, kesho ukuje studio asubuhi.
Unaona? Sasa ndio akanitafuta sasa.
Nakupigia tu. Kesho ukuje saa 4 saa 5. Producer amesema hivyo.
Akaniambia sasa Aleko bibi alienda nisaidie. Ndio nikakaa naye chini hata nikamfanyia sasa interview juzi sasa. Imekaa muda ndio nikamfanyia interview akaniambia bro, mimi niko serious nataka unisaidie. Juu bibi alienda juu alijua niko Illuminati. Sasa nataka tumsaidie tu atoke. Atoke alafu
Anataka kusaidiwa kutoka Illuminati.
Lakini kabla nitoke nitahakikisha kwanza nimewasaidia. Unajua nilikuwa nimekuja kutafuta usaidizi. Kuna huyo nilisikia huyo daktari wa Aleko huyo anachapa kazi sana, na nikaona kama labda anaweza kunisaidia kutoka, lakini kwa sababu pia nimeona kuna issue kidogo inawasumbua sumbua, nafikiri niko ndani.
Anaweza kukutoa. Utatufanyia bure.
Nyinyi nitawafanyia bure kwa sababu unajua ni mutual.
Una nguvu.
Nina nguvu inashinda hata huyo daktari wa Aleko, naweza nikamsimamisha. Huyo hakuna kitu anaweza nifanyia mimi. Yaani tuseme yeye ni kama ako tu chini yangu. Kwa sababu
Na sasa kama ako chini yako, mbona unataka usaidizi kutoka kwake?
Niona nataka usaidizi kutoka kwake.
unajua sasa kuna zile vitu zenye lazima anajua. Sasa akiweza kuangalia, yani niliona ako na pia mdogo wake. Sasa unajua kama mali kwa ile level yenye niko, nikiangalia okay, kuna venye naweza nikamnyamazisha, lakini nikiweza kutulia nikuje chini, kuna vitu zenye huwa anafanya zenye kidogo hata mimi zinanishtua kidogo.
Unaona anaweza akakusaidia.
Ya, anaweza nisaidia kwa sababu
Ama kama akishindwa kusaidia, akupeleke kwa mtu anaweza kukusaidia.
ya juu
Na pastor umejaribu?
bado najaribu kufikiria nione, ndio sababu nimeanzia hapa kwanza sasa.
Au sio?
Ya, sababu unajua nina nguvu lakini najua anaweza pia.
Kwa hivyo huyu ni hilo niliona kwa channel yako.
Yes, ndio huyo. Alikuja akaniambia bro nisaidie.
Bro. Madam sasa huyu, hebu madam huyu anaitwa Joyce Kariuki. Watoto wake waliibiwa watoto wake wawili.
Oh.
Walikosana na bwana wake. Bwana wake pia wanamshukushuku kwa Illuminati. Kuna watu wanasema bwana wake ni shetani mkubwa.
Oh. Hiyo hata naweza msaidia kuangalia, unajua na uwezo wa kujua nani tuko naye.
Oh.
So naweza msaidia kuangalia na wewe endelea kwanza na kusikiza.
At least tukapata watoto wake, tukashughulika mimi na Aleko hapa. Hiyo kesi imetuchukua muda mfupi sana. Daktari wake ni mtu ako na nguvu sana. Akatuambia siku fulani alipea 5 days. Watoto wake walikuwa wauliwa kwa sacrifice na mtu wa familia ambaye ni ya mume bwanake.
Okay.
Bwana yake ndiye alifaa kusacrifice.
Kuna mtu yeah, sasa ni kama bwanake anajifanya ni mtu mzuri, si ndio uliniambia hivyo?
mm.
Yeah, bwanake anafanya mtu mzuri lakini alikuwa kwa watu tu anawafanya mtu mzuri. Aleko, si ndio?
Yeah, kwa watu anajifanya mzuri, anaona unajua mpaka amefungua YouTube unaona anapewa watoto ice cream mbele ya kamera, sasa ndio watu wadhani mtu mzuri, lakini yeye ni like ni muuaji, in short muuaji huyo, muuaji kabisa.
Hata kwa YouTube. Shika hii.
Alafu sasa bro, unajua sasa by the way nataka tu utufungulie tu moyo utuambie ukweli. Hiyo wakati yenye nilikupata na simu, ulikuwa umetuma picha, kwa nini ulikuwa unatuma picha watu wa Illuminati bro? Na Masai unataka the same same child you wanted to sacrifice, the same same child you want him back.
Unajua lazima huwa tuna declare kila kitu yenye tuko nayo ndio waweze kujua hii iko under you na hii Haiko under hiyo.
Sasa ukuwa na msacrifice.
Sikuwa na msacrifice. Yani nilikuwa nataka tu yani wajue tu huyu ni wangu. Unajua pia wakiwa wanajua, unajua ndio wakuu wetu sasa. Sasa lazima wakuwe wanajua.
Na ingefika wakati waseme umsacrifice ungefanya nini?
Sasa hapo unajua uzuri haikufika. Lakini kama ingefika tungetafuta kuona way out, lakini unajua ni lazima tu peane kile, kwa sababu kama nisijampatia ama hadi sijawaambia, kuna uwezekano labda wangeweza kunipunish. Sasa sikuwa nataka hiyo punishment, lakini hiyo sikusumbue.
Na ulisema unaitwa nani bro?
Najulikana kama TH, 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 lakini
Jina yake ni ngumu. By the way pia hapo na
Uko university gani?
pia niko university fulani tu hapa within. Yeah, lakini na
Inajulikana tu kubwa.
yeah, ni kubwa. Ni kubwa inajulikana. Saa niko na gari, niko nayo, niko na mali, lakini kwa sasa hivi hazinisaidii.
Uko na gari? Na ikusaidie.
Kwa sasa hivi hazinisaidii, ndio sababu nilikuja kuwatafuta angalau muweze kunisaidia kwa kanisa ni ngumu.
Na umeikanyaga kanisani wewe?
Unajua pia sisi tuna kanisa yetu, tuna dini yetu. Unajua pia kama sisi kama kwa hiyo group yetu sasa ya ile 66 ile ya secret, Unajua pia sisi tunafanya services zetu, lakini si kama hizi zingine. Sasa hizo kanisa zenu
Nasikia wanaendanga uchi kanisa.
Muvangi nguo.
sijui ule mtu alisema hapo huyo, siko sure sana alikuwa anasema nini, lakini unajua hatupasi kuongea kila kitu.
Oh, ni siri yenu.
Nikaweza ongea nikiwa hapa sahihi, unajua mnaweza shangaa nyote mkapotezwa hapa nikabaki peke yangu hapo. Sasa siwezi taka, nataka bado yaani nawahitaji sana hapa.
Lakini bro ndo nilikuwa nasema,
Hebu fungua.
Bro ndo nilikuwa nasema, unajua ukitaka kusaidika lazima ukiri, na kukiri ni kusema kila kitu ukweli. Maana itakuwa inamaanisha unataka lakini ukisema unaficha, unaficha, unajua kumaanisha bado uko ndani ama ni Ficha.
Na mbona unajitangaza uko ndani? Unajua usiku ama unajitangazanga tu ama unataka kusaidika tu?
Janda.
Ni vile unajua mimi niko na nime make mind nataka kutoka. Ndio sababu ninaongea, lakini bure hatupasi kabisa kuongea.
Na wakijua sasa hivi watakuangamiza kabisa bro.
Najua
Sasa inafaa jitoe haraka.
watanisumbua, lakini itabidi nimekuwa makini.
Inafaa jitoe saa hii tu live.
Nimekuwa makini.
Ikuwe kitu ya haraka.
Haraka isifai hata saa hii.
Ikuwe kitu ya haraka. Ifai iende sana.
Ya, haifai kuchukua muda mrefu. Sasa ndio sababu nimewahakikishia hii kesi yenu kwanza ya hawa wezi wa watoto, sijui ni mwizi ama ni wezi, nitaishughulikia mbio mbio sana.
Unaweza sasa tusaidie tupate mwizi. Kuna mde mmoja alitoroka ile ambaye anatupeleka siku mwingine tofauti akakimbia mbio. Utusaidie tujue yuko sehemu. Yaani
Kuna mwizi wa watoto anaibanga watoto, lakini tulipata watatu, kuna wengine bado.
tushapata watatu, kulikuwa nane, watano hawajulikani walipo saa hii.
So na baada ya kupata huyo mwizi akatoroka.
Mwizi akatoroka.
Akatoroka. Sasa huyo ni suspect, hatujui kama ni mwizi lakini suspect.
Ni suspect.
Sawa, hiyo kitu nitafanya ni very simple. Nitamleta. Sasa nafikiri tukitoka hapa hivi nitasimama tu kidogo, nitaangalia. Unajua mimi sihitaji kwenda kutafuta kitu mahali, ni tu kuangalia kidogo nijue venye story ilikuwa inaenda vizuri, alafu niangalie huyo mwizi yuko wapi, na nitahakikisha nimewapatia huyo mwizi. Mimi hata sichukua muda mrefu.
Kwa hivyo vile nimekuona wewe unatamani utoke Freemason ukuwe mganga, si ndio? Nataka naona kuna nguvu bado.
Unajua uelewi, akitoka hizo nguvu zinapotea.
Niko na nguvu. Unajua nikitoka
Unajua ni vile ako ndani, ako na hiyo nguvu juu ako ndani.
Oh.
Sasa sisi nataka tutumie advantage, atupatie mganga na ajito.
Kwa hivyo si tusimame basi tupange hiyo kitu. Tusikae sana hata hii mawe inadunga. Inanidunga madaria. Sasa bro, mimi nataka tu tusaidie. Huyo ndio madam.
Yeah.
Yes, unajua sasa kupanga kwingine tutapanga, tusipangie kwa kamera, si ndio?
Eh.
Yeah, kwa sababu unajua hatuwezi waonyesha kila kitu, wanaweza shtuka sana.
Eh.
Alafu unajua wanaweza niona wakaanza kukimbia.
Si ndio?
Kuna haja ya kukimbia kwa sababu niwaambia naweza fanya vitu vingi sana. Sasa kitu tutafanya, watafanya kuona venye mwizi atakuja. Lakini hiyo ingine venye nitafanya juu si vitu mingi, ni kama nikiweza tishia hivi kidogo yeye anaweza anguka huko. Lakini sitaki kuwanyang'anya hata hizi simu zenu ama hizi kila kitu.
Anataka usianguke.
So tutulie, tukue watulivu.
Nimeanza kukuogopa.
Lakini mimi sishtuki.
Tukue watulivu, yeah.
Mimi sishtuki hata watu wale.
So nitahakikisha mmepata huyo mwizi na wenye walikuwa mpotea wote watoto mtapata.
Sawa. Shikana na mkono na yeye.
So usiniogope. Nisalimie tu, huwezi, hakuna kitu cha kufanyikia.
Nimsalimie.
Mimi usiniangalie.
Nakuhakikishia
Ukiniangalia shida zako zitarudi kwangu.
niko hapa, niko hapa. Si ni wewe unataka usaidizi?
Si ndio Aleko?
Si ndio?
Si
Unafaa unamwangalia.
Niangalie tu, nisalimie.
angalia yeye, shida zako zitarudi kwangu.
Na akinikwamilia.
Siwezi, siwezi.
Sema.
Sana si unataka
Nimekwambia ninaweza kukusimamisha ubaki uko huwezi fanya kitu.
Wewe sasa umekuwa Madam Rose tena. Wewe umekuwa Madam Rose.
Unaona?
inaitwa aje kubabaika babaika.
Si unaona umenisalimia bila wasiwasi.
Mm.
So uko sawa, lakini ukiwa kama unaniogopa ogopa, naweza nikakufanya kidogo uogope vizuri, lakini sasa sitaki kukuogopesha.
Sawa, asante.
Yeah, so nitawasaidia completely na bora tu tumekubaliana pia nyinyi mtanisaidia.
Lights mweka vizuri.
Si mnajua tunafanya ni mutual, eh?
Lights tumulike vizuri.
Eh.
Nataka kutoka, lakini kabla nitoke nina nguvu ya kuweza kuwasaidia.
So mimi nitakusaidia bro, na promise nitakupeleka kwa mganga wangu.
Sasa tusimpeleke kwanza, si atusaidie mtoto basi. Tushuke wezi.
Tusaidie tuanze tupate tuwezi wezi wote. Alafu hata ikiwezekana hata Lola pia akituendea nyenye.
Kuna vitu zijarudi lakini Lola.
Unasikia alipotea.
Lakini inafaa tuchanganye changanye watu.
Kwanza ashike mwizi.
Tuanze na mwizi tumuone kama unaweza. Tunataka kuanza na mwizi. Sisi tuna daktari wetu tunamwamini.
Sawa, hakuna, hiyo ni kitu kidogo.
Lakini vitu pia tutaki
Ni vile
Tunataka kila kazi hatuna kumsumbua na bado tujamlipa.
mpee kila kazi.
Lakini sasa gari ikirudi, gari sasa ikifika sasa ile tuna ikisharudi kuna tushapiga picha na gari lakini hatujajua kama hatujapewa funguo. Tumeshapiga picha nayo tu. Nataka hatutaki kuforce. Yeah, tumepost hapo YouTube picha tu kwa gari.
Yeah, so but hamko sure sana kama ni hiyo ndio yenye mnakuwa mnataka.
Sasa kuna uchunguzi tunafanya. Ndio.
So mimi hata hapa kwa uchunguzi naweza nikasaidia kufanya kwa sababu unajua naweza nikaingia mahali invisible.
Kabisa. Sasa tufanye aje?
Naweza tu nikapotea, mtu hawezi niona na natembea na wao tu.
Kwa hivyo hata tukitangaza ina shida.
Ah, tuwezi waambia kila kitu.
Aleko unaonekana kweli hao watu wako. Oh, Masijuni anashika hivi. Unaona Masijuni kama anatushuti vizuri. Light kuna simu.
So venye tutafanya, tutapanga na ni muda mfupi tu tunapanga mbio mbio, alafu nawasaidia kufanya kila kitu na mnaipata.
Mm. Nitafurahia sana.
So hiyo hata usikuwe na wasiwasi.
Nashukuru. Eh,
Nina nguvu, nina uwezo mkubwa.
hiyo ni vizuri.
Nina uwezo mkubwa. Ni vile kwa saa hii kidogo vitu zangu haziendi vizuri.
Mm.
Yaani sitaki venye iko.
Eh.
Ama hiyo paka ni yako hiyo.
Eh.
Kuna paka hapo imekuja.
Mm.
Msijali.
Hebu imulike.
Huyo namjua. Si paka tu. Si paka tu, msiangalie kama paka tu. Hiyo mnafaa kuiangalia makini, msifanye chochote. Mkijaribu kufanya kitu yote mnaweza mkajikuta pabaya.
Wachana nayo.
Na inakuja inakuja.
Nafikiri
Wewe wewe.